Tangu mwaka 2018 mpaka sasa 2023, katika misimu 7 Simba wamekuwa na makocha 7 tofauti, na unaweza ukaangalia idadi kubwa hiyo ya makocha ambao wamekuja na kutoka, wameingia na kutoka. Ni sehemu ya kujitafuta kila msimu Simba ikitafuta kuweza kuwa na kocha ambaye anaweza akaendana na falsafa yao. Makocha ambao kuanzia 2018 mpaka sasa wamehudumu pale Simba. Pierre Lechantre huyu ameweza kuchukuliwa kuanzia Januari 2018, kafukuzwa Juni.
Sita wewe.
Bado hujaona kwa Zoran Maki. Januari mpaka Juni 2018. Patrick Aussems huyu ameweza kuchukua kijiti hicho Julai 2018 mpaka 2019.
Huyu ndo alikaa muda mrefu.
Lakini Sven van Broek huyo ameweza kuiongoza Disemba 2019 mpaka Januari 2021.
Kafukuzwa Januari kamisi kadhaa
Umeona Didier Gomes da Rosa, kocha wa kikosi cha Botswana, ameiongoza Simba Januari 2020 mpaka Oktoba 2021.
Weka miezi 10.
Lakini Pablo Franco ameiongoza kuanzia Novemba 21 hadi Mei 22. Zoran Maki June 22 mpaka Septemba 22.
tuseme
Unaweza ukaona jinsi ambavyo hali ilikuwa mshike mshike. Roberto Oliveira ameiongoza kuanzia Januari 2023 mpaka Novemba 2023.
kafukuzwa Novemba, yaani tena mwaka huo huo.
Yaani kocha ambaye aliongoza kikosi akapinduka na mwaka mwingine ni Patrick Aussems.
Van der Broek na Van der Broek
Alianza 18 akapinduka 2019, lakini yes, Sven naye akapinduka 2019 mpaka 21.
na moja.
Didier Gomes akabaki hapo hapo kwenye huo mwaka,
Pablo
Pablo akabaki hapo hapo.
Pablo huo huo mwaka naye akapinduka na mwaka, lakini wengine wote waliobaki hali ilikuwa mbaya.
alibadilisha
Pierre Lechantre huyu ni Mfaransa ambaye alikuwa ananoa kikosi cha Simba, lakini Patrick Aussems huyu ni Mbelgiji ambaye alikuja na mwenyewe kushika nafasi hiyo, akabadilishana na Mbelgiji mwenzake Sven van der Broek, naye ni Mbelgiji, lakini Didier Gomes da Rosa huyu pia ni Mfaransa. Wakaenda Hispania kwenda kutafuta soka lenyewe la Hispania, wakamchukua Pablo Franco, lakini hali haikuwa sawa. Wakaibukia Serbia kumchukua Zoran Maki, baadaye wakaenda mpaka kule Amerika ya Kusini kwenye taifa la Brazil kutafuta pila ama samba la Kibrazili, samba roketo, lakini haikuwa hivyo ambavyo ilitazamiwa. Katika makocha hawa ambao makocha 7, ni kocha yupi ambaye alifukuzwa kwa sababu hizo hizo sana za nani? Za Robertinho performance, kwamba timu inacheza lakini hatuoni kile ambacho tunakihitaji.
na za Robertinho ambayo haivutii.
Zoran.
Zola ni sasa, Zola ni kufutwa kazi.
Zoran walikubaliana
Yeye ndo aliondoka, lakini yule Zola ni pia naye alikuwa na tabia hizi za Robertinho.
za Robertinho.
Zola ni yule
Sven wakati anaondoka
Sven nafikiri ni yani Sven alisimamia kwenye misimamo yake, yaani kwamba yeye anatakiwa asikilizwe anachoamini na uongozi haukuwa tayari kumsikiliza anachoamini yeye, yaani yeye anatakiwa asikilize
sio Patrick Aussems,
Aussems ndo
uongozi.
Uchebe,
alikuwa na mpira ambao unafanana na Simba.
mpira unaofanana na Simba, akaondoka kwa
Patrick Aussems na yeye walifikiri walitarafiana na uongozi.
Yule ndo
Pierre Lechantre,
Pierre Lechantre na yeye uongozi pia.
Didier Gomes
Darosa. Darosa ilikuwaje? Darosa
hakufanikiwa kufikisha malengo ya club.
Darosa ndo aliondoshwa kwenye
nafikiri yes. Darosa si ndo alimwachia Itimana eh? Thierry Itimana eh?
Yes, alimwachia Itima na yes.
alimwachia Tima na yeye.
Yeah.
Alimwachia Thierry Itimana. Darosa nafikiri sio tu kutimiza.
Na swala la vyeti pia kipindi kile cha mechi za CAF nini.
Yes, yeah. Mechi za CAF, yes.
Zoran Maki huyu swala lake ni fupi tu kama jinsi ambavyo alikaa.
Kwanza kwenye historia ya Zoran Maki hapo ni nyepesi tu, alikuja akakaa kidogo akaondoka.
Akaondoka, akakaa na timu pre-season, karudi.
Sababu bila kucheza hata mechi moja mkoani.
Yes, yani anaijua Tanzania Dar es Salaam. Sasa kwa Robertinho unasema kile ambacho kilimuondoa ni sawa na ambacho tunaweza tukazungumza kwamba kilichomuondoa, ama yeye amekaa kitofauti kabisa na wenzake au saba.
Huyu yupo tofauti na wenzake. Unajua huyu moja kati ya kitu ambacho kimemtesa yeye, ukiachilia mbali yeye hiyo ya kufungwa tano, ni jinsi ambavyo timu ilikuwa inacheza. Display ya timu uwanjani ilikuwa sio ile ambayo inavutia sana. Mimi nafikiri Robertinho anaweza akawa ni aina walimu ambao wangefaa sana kwenye knockout games. Yaani kwamba tunacheza hii na hii, afu hii na hii, tuone nani anavuka.
Yaani ile kwamba ni kama mechi za mtoano zile, Robertinho angeweza kufaa zaidi. Kwa mfano, umeona hizi mechi ambazo amecheza hapa, wamecheza dhidi ya Power Dynamo. Sawa, timu haivutii, lakini inacheza, inatoboa, inaenda. Wamecheza dhidi ya Ahly pia hapa. Wametolewa, lakini nasema wametolewa, lakini jinsi ambavyo timu ilikuwa inacheza ile nidhamu yake ya nyumbani na ugenini alikuwa na balance. Amecheza pia dhidi ya Wydad kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu uliopita. Ilikuwa hivyo hivyo. Hiyo tabia ya Robertinho kwenye hizi mechi za knockout ni tofauti na ilivyokuwa kwa, nafikiri ilikuwa ni Aussems. Moja kati ya shida ambayo Aussems alikuwa nayo ni kwamba yeye alikuwa anacheza nyumbani kama ugenini. Kama unakumbuka, anaenda ugenini, ala ajali kwamba kuna kulinda, ajali kwamba kuna kuheshimu wapinzani wa kwamba wapo kwenye uwanja wao nyumbani au vipi. Ndio ile Simba inaenda inachukua 5, inachukua 3 ugenini, ilikuwa ni hivyo. Lakini ukimwangalia anacheza open game muda wote, kwamba timu inacheza inafurahisha tu kile ambacho inafanywa uwanjani. Tofauti na Robertinho ambaye kuna muda unasema ameingia na tabia nyingine ya tofauti ya kiuchezaji ndani ya kiwanja ambayo kama ni issue ya kubadilisha inakuwa ni tofauti. Lakini kingine ambacho pia mimi nafikiri Robertinho kinaweza ikawa kinamhukumu, mwalimu wa mpira wa miguu anatakiwa kuboresha kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Yaani tuone kuna progress ya kiuchezaji ya mchezaji.
Hakikuonekana hicho kitu kwa Robertinho.
Kwa Simba yes, haukioni kwa kiasi kikubwa. Niambie mchezaji gani ambaye amekuwa na outstanding performance ndani ya Simba akiwa na Robertinho? Yaani unasema
We niambie mchezaji gani ambaye unaona kwamba akibadilishwa atabadilika kulingana na jinsi ambavyo ametumikia kwenye soka.
Kama nani?
ya kuna wachezaji wanabadilika, yani
Kama nani?
Yaani kwa umri wake kwenye soka. Ujue Michael, kuna sehemu unafika unasema kwamba huyu ashakuwa, achana naye. Yaani huwezi kumbadilisha.
no, lakini sidhani kama Simba ndo wachezaji wote walikuwa kwamba hawafundishiki.
Yaani ngoja nikwambie.
Yaani sidhani kama ilikuwa imefikia huko.
Yaani hivi ngoja nikwambie.
Hili
Yaani utegemee, yani utegemei, mimi sitegemei aje mwalimu aongeze uwezo wa Aishi. Kwa sababu tayari naona kama Aishi alishafika kwenye prime yake.
Unamkumbuka yule golikipa yule,
Sitegemei kuona Zimbwe akiongeza uwezo wake.
mimi kwa mfano unakumbuka yule
Sitegemei kuona Shomari akizidi uwezo wake. Sitegemei kuona Inonga akizidi uwezo wake.
Tumsikie Michael.
Rashidi, unakumbuka yule golikipa, I mean kocha magolikipa ambaye alikuja kumbadilisha Aishi ambaye tunamzungumza sasa hivi, yule Brazil.
Nani unamkumbuka? Yule Mbrazil ambaye baadaye alitimkia Yanga.
Aishi Manula anatoka Azam, sio kwamba alikuwa golikipa mdogo. Yaani alikuwa tayari golikipa ambaye ni elite, yaani golikipa ambaye ameshakuwa mature.
Ndio.
Lakini alikuwa na changamoto kadhaa tu za kiuchezaji ndani ya kiwanja. Yaani unaona positioning, sijui punching, alikuwa anakosa hivyo vitu vidogo vidogo tu. Mwalimu yule ameingia kwenye timu amebadilisha Aishi. Aishi akabadilika kwenye umri huo huo ambao unasema kwamba amesha advance in age, lakini akaenda uwanjani, ukimwona Aishi huyu na huyu unaona kuna tofauti ambayo uko hapo. Umeona kwa mfano mchezaji mwingine ambaye amebadilishwa kiuchezaji, Robertinho amejitahidi sana kumbadilisha Kibu. Umeona Kibu ameimprove jinsi ambavyo Kibu amebadilika kutoka kule Kibu ambaye alikuwa mwanzoni na huyu ambaye anaendelea sasa hivi. Yaani kuna kitu ambacho nasema hapa ni kazi ya mwalimu ambaye amefanya kuboresha kiwango cha huyu mchezaji, lakini wachezaji wengine ambao wanabakia wamebakia kwenye kiwango chao kile kile, tena pengine wengine wanashuka zaidi. Sasa hilo kama unalifanya mwalimu, maana yake ni kwamba wewe umeshindwa kukuza kiwango cha mchezaji na kukifanya kiwango cha mchezaji kiende juu, unabaki either kinabaki pale pale ama kinashuka zaidi, of which kama kinabaki pale pale ama kinashuka, performance ya timu pia kwa ujumla wake itakuwa inashuka. Kwa wewe huwezi kufanikiwa kwa sababu wachezaji wako wanabaki wameganda pale pale ama wanashuka zaidi, wakati kuna timu zina upgrade viwango vya wachezaji wao.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.